Ya, naona watu wengi wameposti kuhusiana na kifo cha huyu jamaa. Ni kifo ambacho kimetokea baada ya yeye kupigwa risasi wakati anafanya mihadhara yake ambayo amekuwa akifanya kwa muda mrefu. Yaani harakati zake za siku nyingi amekuwa akifanya mihadhara ya namna hiyo. So wakati yupo kwenye mihadhara yake kama kawaida, ndo then hiyo tukio ikatokea, watu wakampiga risasi akawa amekufa. Kwa wasiomfahamu huyu jamaa ni mwanaharakati ambaye amekuwa akiunga mkono serikali ya Donald Trump na pia anawaunga mkono wa Israeli kwa yale wanayoyafanya Palestina. Sio hilo tu, ila pia ni mwanaharakati ambaye yani anapingana vikali na ukuu wa mtu mweusi. Kwa nini ninasema hivyo? Ni kwa sababu amewahi kunukuliwa hadharani akisema kwamba watu weusi ni criminals, tunawekaje kwa Kiswahili? Ni wakosaji, ni wakosaji na ni hatari. Yaani kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema kwamba labda ni magaidi na ni hatari. Amewahi kunukuliwa akizungumza hivyo, na amezungumza mambo mengi pia akisema hata kwamba tangu dunia imekuwa huru kuhusiana na swala la utumwa.